Wademokrati wanaowania uteuzi wa kugombea urais wanaendelea kujitayarisha kwa mdahalo utakaofanyika mwezi huu. Wagombea 10 watashiriki mdahalo huo utakaofanyika Houston, Texas, Septemba 12, ikiwa ni nusu ya idadi ya wagombea walioshiriki katika midahalo ya awali iliyofanyika kwa siku mbili. Khadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Jim Malone iliyoangazia umuhimu wa mdahalo ujao katika kinyang'anyiro cha kumteua mgombea wa Demokrat.
Makamu rais wa zamani Joe Biden, ambaye hivi sasa yuko mbele katika kundi la wagombea kulingana na ukusanyaji maoni mbalimbali uliofanywa, akiwa mbele katika orodha wa Demokrat kwa mdahalo wa tatu.
Now we got to put the country back together again.
Ni lazima tuirejeshe nchi yetu kwenye utaratibu.
But it's not going to be enough just to have defeated Donald Trump.
Haitoshi tu kumshinda Donald Trump.
That will get the biggest impediment out of the way.
Hicho kitakuwa ni kikwazo kikubwa tumekiondoa njiani, lakini lazima tuiunganishe nchi.
But we got to unite the country. We have to bring the people together again.
Kwa mara ya kwanza Biden atakuwa kwenye jukwaa na hasimu wake mkuu, seneta wa Massachusetts Elizabeth Warren. Warren amekuwa akipanda juu katika ukusanyaji maoni kwa ahadi yake ya kuleta mabadiliko katika nchi.
We're not going to fix that with one little statute over here.
Hatuwezi kulirekebisha hilo kwa kipengele kimoja cha sheria au kanuni kadhaa zilizoko kule. Njia pekee ya kurekebisha ni kuwepo mabadiliko ya msingi. Mko tayari kwa mabadiliko?
Pia kwenye jukwaa atakuwepo seneta wa Vermont Bernie Sanders, ambaye anaendelea kupambana na Warren kuwania nafasi ya pili nyuma ya Biden.
We're not talking about utopia.
Hatuzungumzii kuhusu mambo ya kufikiria. Tunazungumzia kuhusu taifa ambalo watu wanaishi kwa heshima na usalama, na hicho ndicho kitu ambacho tunakifanikisha pamoja.
Pia wagombea ambao watakuwa katika mdahalo wa Septemba ni seneta wa California Kamala Harris, Mayor Pete Buttigieg wa South Bend, Indiana, Senator Cory Booker wa New Jersey, mbunge wa zamani wa Texas Beto O'Rourke, Senator Amy Klobuchar wa Minnesota, waziri wa zamani wa makazi Julian Castro na mjasiriamali Andrew Yang. Kwa wagombea ambao hawakuchaguliwa kuingia katika mdahalo ni pigo kubwa kwao, anasema Susan Page.
With a big field like this, it's hard to break
Kundi lenye wagombea wengi kama hili ni vigumu kwa watu kukufahamu na hata kukufikiria kama wanataka kukuunga mkono. Kama huwezi kufika kwenye mdahalo, inakuwa vigumu zaidi.
Kuongeza vigezo vya juu ili kuweza kufanikiwa kuingia katika mdahalo ndio mwanzo wa kuengua wagombea katika kundi la wagombea wa Demokrat, anasema mchambuzi Darrell West.
That field is going to start to shrink as we head into the
Kundi la wagombea wa Demokrati litaanza kusinyaa wakati tukielekea kipindi cha majira ya baridi na tukiwa tunakaribia kwenda Iowa mwezi Februari.
Miongoni mwa wale ambao hawakupitishwa katika mdahalo ujao ni gavana wa Montana Steve Bullock, mbunge wa Hawaii Tulsi Gabbard na mwanaharakati wa mazingira na bilionea Tom Steyer. Khadija Riami, VOA, Washington.